Hapa jijini Dar es Salaam ambapo taasisi ya mifupa katika hospitali ya taifa Muhimbili MOI inahitaji shilingi bilioni 12.5 kwa ajili ya kununulia mashine ya CT scan kwa ajili ya kurahisisha matibabu kwa wagonjwa katika taasisi hiyo. Akizungumza katika maadhimisho ya kumbukumbu ya mwasisi wa uuguzi duniani Florence Nightingale, kaimu mkurugenzi mtendaji wa MOI Dr. Othman Kiloloma amesema fedha hizo ni pamoja na kununulia mashine hizo mpya, ikiwa ni pamoja na kufanyia ukarabati mashine zilizoharibika. Mwandishi wetu Catherine Nyoni ana taarifa kamili.
Ni maandamano ya wauguzi wanaohudumu katika taasisi ya mifupa Muhimbili MOI wakielekea ukumbini katika kuadhimisha kumbukumbu ya mwasisi wa wauguzi duniani Florence Nightingale. Baada ya kuwasili ukumbini, wauguzi hao walianza kwa kuwasha taa ikiwa ni ishara ya upendo kwa wagonjwa. Pia walikula kiapo cha utii katika kutekeleza majukumu yao ya uuguzi na kujikumbusha sheria za uuguzi.
Naapa mbele ya Mungu na mbele ya mkanda huu kwa uaminifu nitahudumia mgonjwa na nitajitolea kuwahudumia wale wote wanaohitaji huduma zangu. Mungu nisaidie.
Kando ya ukumbi huo, kaimu mkurugenzi mtendaji wa MOI Dr. Othman Kiloloma amewataka wauguzi kukumbuka misingi ya kazi yao katika kuwahudumia wagonjwa.
Wataendelea kutoa huduma kutokana na sheria za nchi, zile huduma za bure kwa watoto wadogo, huduma za damu pia zitatolewa kwa watu husika. Kwa wale ambao wanatakiwa kupata damu bure, ingawa tunahakikisha pia ndugu waweze kujitolea kutoa damu kwa wapendwa wao.
Naye kaimu mkurugenzi wa uuguzi wa MOI Uwezo Nkomola amesema changamoto wanaoipata wauguzi ni kuongezeka kwa wagonjwa kusikoendana na miundombinu ya taasisi hiyo.
Kutokana na hiyo idadi kubwa ya wauguzi tuliokuwa nayo, vitendea kazi na vyenyewe vinakuwa ni tatizo hasa kwenye kutoa huduma. Kwa hiyo mbali ya kwamba serikali inajitahidi kuleta vifaa na utendaji kazi, lakini havitoshelezi, wagonjwa ni wengi zaidi. Kwa hiyo ndio maana inafikia wakati hata unasikia baadhi ya hospitali zingine wanakuwa wanaagiziwa mgonjwa au ndugu wa mgonjwa akatuletee kitu fulani, ina maana kwa wakati huo labda wao pale kwao vinakuwa kimeisha, ndio maana anaagiziwa ndugu au mgonjwa aende akakilete.
Nao wauguzi wameitaka jamii kuthamini mchango mkubwa unaotolewa na wauguzi.
Sasa hivi changamoto kubwa ambayo tunaipata, kwanza kuna image ambayo iko tofauti kidogo katika jamii. Jamii inatakiwa ijue kwamba muuguzi ni mtu mwenye upendo na ambaye anatakiwa kuhakikisha kwamba yule anayekuja anakuja kwa ajili ya huduma ile kama mteja yoyote yule.
Wauguzi wameitaka jamii kuthamini mchango mkubwa unaotolewa na wauguzi. Catherine Nyoni, TBC, Dar es Salaam.